Kwa mapema sana.
Ya mapema sana. Sisi ni timu kubwa. Ni timu ya tano kwa ubora barani Afrika. Hapa ninapozungumza nanyi, mimi sinaangaliaga AFCON kwa mfano. Mfano AFCON inaanza alafu giant kama Senegal inatolewa, si lazima usikitike. Si hivyo bana? Sasa ndivyo ilivyo Simba Sports Club. Kutolewa hatua ya makundi, Afrika nzima imesikitika. Simba kutolewa hatua. Yeah!
Na hiyo haitazuia
Simba Afrika nzima imeumia. Afrika nzima inalia machozi ya kujaza bahari tano za Afrika kwa Simba kutolewa hatua ya makundi. Sasa hatuwezi kuliacha hivi, ndio maana tumeshaanza maandalizi mapema ya Champions League ya msimu ili twende tukarejeshe heshima yetu na twende tukafanye vizuri. Mwaka huu ni mwaka wetu wa kujifunza, ni mwaka wetu wa kukosea, ni mwaka wetu wa kujirekebisha kutokana na makosa tuliyofanya. Msimu unaokuja twende tukawe bora zaidi.
Ahmed, gari ikiwa inatembea kuiwasha taa nyekundu inamaanisha pisha mbele, kushakuwa kubaya. Inawezekana na hii ni taa nyekundu Simba mmewasha kwenye ligi.
Yeah, exactly. Kwenye ligi huku ndiko ambako tumewekeza nguvu zetu kubwa. Hatuna kingine cha kupigania zaidi ya mashindano mawili ambayo yako mbele yetu na moja ambalo litakuja mwezi wa 4 kwa maana ya nini ile muungano. Lakini kwa sasa focus yetu kubwa ni ligi kuu ya NBC. Tumeinvest nguvu kubwa sana kwenye ligi hiyo, na ndio maana unaona kwenye kila mechi tunafanya balaa kubwa, na hatutaki kupoteza hata mchezo mmoja kuanzia hivi sasa, sababu timu tuliyokuwa nayo ni timu kubwa kwa maana ya wachezaji mmoja mmoja. Wachezaji hawa wana level kubwa kweli kweli. Sasa wachezaji wa level hiyo hawatakiwi kupoteza mechi katika ligi ya ndani, itokee bahati mbaya, lakini mipango yetu sisi uongozi ni kutopoteza mchezo hata moja. Leo tumecheza mchezo wetu wa 8, tumebakiwa na michezo 22. Malengo yetu ni kushinda michezo yote 22 kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Hata machi moja
Hayo ndiyo malengo yetu.
Hata machi moja.
Michezo yote 22 tunataka kushinda katika ligi kuu ya NBC.
Ahmed, tumeona leo kwenye lineup mlinda mlango namba 1 alikuwa ni kwenye Abel, lakini pia Alexander. Tujamuona Kasali na hakuwepo kabisa kwenye
Kasali anapumzika.
Kwenye dabi.
Hii ni Simba ya asali na maziwa. Umeelewa eh? Kwa hiyo ni Simba ambayo yoyote anaweza akapata nafasi akacheza. Kasali amecheza mechi kadhaa hapo nyuma, amepumzika. Abel amechukua dimba lake hii leo, ameondoka na clean sheet. Yani tuna uwezo, yani Simba.